Hello, hello, ni mimi mtangazaji wako, nimerudi tena Maji Tiririka ya chaneli yetu. Swala tunazungumzia hapa leo, ndugu yangu, jirani yangu, rafiki yangu, ulikuwepo nyumbani, unaonisikiliza, ulikuwepo ofisini, popote pale ulipo, unapokaa na simu yako, ulipokaa na simu yako, redio yako, unasikiliza kipindi hichi. Kipindi chetu cha leo kinazungumzia swala la mwanamke kuto kufika kileleni. Sababu hiyo inasababishwa na nini? Basi nisikilize hichi ninachokwambia, na kinaweza huenda kuwa ni faida kwako na kwa mwingine au kwetu wote. Maana si kila mtu amezaliwa anajua. Mtu hujifunza alafu anajua. Kwa hiyo inatakiwa tufunzane kama hivi, tunaeleweshana. Tunapoeleweshana basi tunakuwa na imani hauwezi ukatoka bila kitu, hata kama kidogo, lakini alipata akapata. Somo letu la leo ni kwamba ni jinsi gani ambavyo utaweza inavyokuwa mwanamke hawezi kufika kileleni, au ufanyeje mwanamke hawezi kufika kileleni. Kitu cha kwanza, mwanamke anapokuwa hawezi kufika kileleni, uwe wewe mwenye mke wako au mwenye girlfriend wako. Kitu cha kwanza, unapokuwa unaona mwenzi wako hajafika kileleni, na watu wengi tunasema kwamba mimi mume wangu anifikishi, mimi mpenzi wangu anifikishi. Sio kwamba hakufikishi. Kila kitu kinahitaji muda. Mimi nitarudi pale pale kwamba kila kitu kinahitaji muda, kinahitaji wakati, kinahitaji amani na uhuru na mazingira ambayo hupo, kwa sababu mapenzi yanahitaji uhuru, mapenzi yanahitaji mazingira. Je, inategemea mazingira uliokuwepo yatakufanya wewe uenjoy na hilo tendo, au uwe uliokuwepo naye umemrizia kutoka ndani ya roho yako na yeye au wewe. Yani kifupi kwamba yeye ameridhika na wewe umeridhika kufanya hilo tendo. Lakini kama kuna mmoja hajalizika kufanya hilo tendo, alafu mmoja hapo ameridhika kufanya hilo tendo, kwa kweli kitu kama hicho kwa mwanamke hawezi kufika kileleni. Sasa ni vitu viwili au vitatu ambavyo vinatakiwa ujue kwamba mwenzi wako kwa nini hawezi kufika kileleni. Kwanza, ukishafika lazima ujue mwenzi wako ana utayari, na wewe una muda na yeye ana muda. Hapo ndio utapojua kwamba mwenzi wangu ana utayari wa kutaka kufika kileleni katika tendo. Lakini kama hujui kwamba mwenzi wako ana utayari gani, au kwa muda huu anafikiria nini, katoka huko ana mambo yake kibao kichwani, ana madeni yake, ana marejesho, aelewi, we tena unamtaka mpenzi wangu njoo, leo nimekumiso, leo nimekumisi, njoo, hata kukubalia hatakuja, kwa sababu hawezi kukukatalia. Sisi wanawake ni wadhaifu sana sometime, au sisi baadhi ya wanawake. Na kuna hilo tendo halina mdogo wala mkubwa, kusema ukweli. Mnapofika hatua katika hilo tendo kulifanya, wote mnakuwa wadogo kama Priton. Sasa unakuwaje mdogo kama Priton kama hujailizia hilo tendo? Lazima ulizie. Lakini kama wewe sasa unajikuta sasa wewe pia ni mkubwa unaliweza, alafu mwenzako hataki kufanya kile kitu, hawezi kufika kileleni. Mfanyie utavyomfanyia, lakini kama hawezi kufika kileleni, hawezi kufika kileleni. Kitu cha kwanza mwanamke kinachomfanya mtu asifike kileleni, kwanza anakuwa na mawazo. Kumbuka mawazo ni kitu kibaya sana. Unapokuwa na mawazo unakosa amani ndani ya moyo. Alafu ubongo na moyo ni tofauti. Moyo unapokea, kichwa, ubongo unafikiri. Sasa hivyo vitu vyote vinatakiwa vifanye kazi kwa wakati mmoja. Vinafanyaje kazi? Kitu cha kwanza natakiwa wewe huachie nafsi yako, uwe huru ndani ya nafsi yako. Basi utakapokuwa huru ndani ya nafsi yako, na maana una utayari, basi ubongo nao utakuwa na nafasi wa kujiachia, wa kupokea lile ambalo unalifanyaje, unalitaka kulifanya kwa wakati ule. Na ndio maana hata unapokuwa unaenda katika hisia au kutaka kufika kileleni, utamu unaanzia kwenye nyayo mpaka kwenye utosi, si ndio hivyo? Kwa hiyo kitu cha kwanza anakuwa ana mawazo. Kitu cha pili anakuwa hayuko huru. Kitu cha tatu, mazingira aliyokuwepo ayamfanyi yeye akapata amani. Wenda kuwa mpo ndani, watu wengi tunaishi uswahilini. Wewe umempeleka mpenzi wako ndani, hapo dirishani, nyuma ya dirisha lako ndo kikao cha wamama, ndo kikao cha watoto. Makelele makelele, utafungulia redio, mziki utaimba. Haya sasa pale kuna vitu vitatu: makelele ya nje, makelele ya mziki. Sasa kuna vile vijimziki vile ambavyo vya matashtiti vya mapenzi. Haya, we mwenyewe mnatakiwa muongee. Haya, mwingine sasa unakuta labda anataka mfikishe mpenzi wake kileleni, unakuta sasa hapa nifanyeje, nje kuna makelele.
Mwingine atamfanyia kitu, ataanza kupiga kelele, majirani watasikia. Hata kama majirani wanasikia huko na wananyamaza, wanaweza kusikiliza kelele za ndani. Kwa hiyo ile redio unavyoifungulia kwa sauti pale, ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ufanye kitu. Hata uweke mziki gani, ufungulie sauti paka mwisho, speed 800 zote. Yule mwanamke kama hataki kufika kileleni, hataki tu. Kwa nini hataki? Mazingira hayaruhusu. Na kama unaona wewe nyumbani kwako mazingira hayaruhusu, unataka mpenzi wako afike kileleni, kwa nini usimtoe ukampeleka sehemu nyingine? Kama una hela umejiandaa, Au tengeneza mazingira tu mazuri. Toka huko ulipotoka, mtengenezee mazingira kwenye simu. Si unaongea naye, unachati naye, mpe maneno matamu, mpe maneno mazuri, Muandalie kitu ambacho utaona kwamba leo mpenzi wangu nikifanya hivi na nahitaji afike kileleni, atafika kileleni. Hichi hapa, hichi kinachotakiwa ukifanye. Kwanza, sauti. Mimi bado nipo kwenye sauti. Maneno, neno moja tu likiwa zuri linabeba maana nyingi. Kitu cha tatu, ukali hautakiwi. Kitu cha nne, usimchoshe mtu pale ambapo hataki kufanya kitu. Alafu tujaribu kuwa na muda, mpe muda mtu. Mwambie hivi, una utayari leo? Leo vipi, uko tayari unataka kufanya kitu fulani? Nataka kufikisha kileleni. Lakini wewe umemtoa huko mtu, umempeleka ndani, umemfunua, hujamgusa popote, hujamfanya chochote, umemwekea nyimbo. Baada ya kufanya lile jambo unataka kufanya, mnaanza kucheza mziki, bebi wangu tucheze. Baada ya hapo babu kasimama, unampeleka homo homo homo, dada wa watu, tayari umemaliza shida zako. Mwanamke atafika kileleni? Mwanamke hawezi kufika kileleni. Swala la kumfikisha mwanamke kileleni ni swala gumu sana. Kwa hiyo lazima ujue tekniki za kumfanya mtu afike kileleni, mwenzi wako akaenjoy na mpaka akasema, hata kama amechoka akasema bebi nataka tena. Jamani, tujue jinsi gani wapenzi wetu tunaweza kuwafikisha vileleni. Ni vitu vitatu ambavyo nimewaambia kwamba natakiwa uwe na muda, mazingira, maneno mazuri, kitu kizuri cha kumwandalia mpenzi wako, kutokuwa na hasira, kutokupaniki, yani kuwa mpole kwa kila kitu. Kama unavyopika jikoni, unaogopa moto sikuunguze, au unaposonga ugali ule unatokota, unasogea mbali, dondokea tu tone moja, unaanza unastuka, nimepika nimeungua. Basi na mapenzi yako hivyo hivyo. Tujue jinsi gani wenzi wetu tutaweza kuwafikisha kileleni. Tuangalie na mazingira. Inatakiwa ujue mwenzi wangu leo yupo tayari. Sawa, wewe utakuwa tayari kufanya ile jambo, lakini yule mwenzi hayupo tayari kufanya ile jambo. Kwa unakuwa kama unamlazimisha, kileleni atafikaje? Kama utakuwa unamlazimisha wewe, kileleni atafikaje? Kileleni hawezi kufika. Kwa hiyo usifanye kitu kwa sababu wewe tu unataka ufanye shida zako ziishe, na yule mwenzi wako naye anataka riziki, kwa sababu ile ni jambo la raha na raha raha, mpate wote. Sio mmoja ana enjoy, mmoja enjoy. Mwenzako anakwambia mimi nimechoka, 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 unang'ang'ania, subiri, vumilia, namaliza sasa hivi, vumilia, namaliza sasa hivi. Yule naye binadamu, yule naye mtu. Sasa ile vumilia, yule mwanamke anakuwa anapiga kelele. Kuna kelele za design mbili. Mwingine anapiga kelele labda zile kelele kwa matumaini yake anajipa labda mume wangu ataniachia. Kumbe kwa mwanamume mwingine anapenda kelele. Sisi wanawake wengine hatujui. Unavyopiga kelele vile mwenzako ndo unamzidisha spidi. Afu baadaye anaweza kwambia sasa unapiga kelele za nini sasa? Afu hata hajaenjoy dada wa watu. Ila kwa sababu umeshamwaga basi. Lakini kuna kelele ambayo mwanamke anakuwa anapiga, unajua kabisa pa mpenzi wangu anaenjoy. Na wewe mwanaume unapomwona mwanamke wako anapiga kelele kwenye mapenzi, jaribu basi kupunguza spidi, alafu muulize, mke wangu nakuumiza, mke wangu unaumia, unasikia raha? Je, nikikufanyia hivi je unaumia? Nikikufanyia hivi je unasikia maumivu? Je, nikikufanyia hivi unasikia karaha? Yule mwanamke hata kama amechoka, kwa maneno yale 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 unakuwa unayotumia, yule mwanamke hawezi kuchoka. Jamani, tu wabunifu. Lakini mwenzako anapiga kelele, wewe ndio kwanza unamzidisha spidi. Fulu mijasho unamdondokea. Anaanza baada ya kusikilizia utamu, baada ya kusikilizia maumivu, anaanza kufikisha macho namna hii, macho jamani, jasho linawasha. Jasho linawasha kwenye macho. Linawasha kabisa. Kwa hiyo jitahidi kumuongelesha maneno mazuri.